Anasikiliza wewe vipi?
Mimi naomba nimuulize mgeni wetu. Karibu sana, habari za asubuhi.
Nzuri, habari gani?
Salama kabisa. Huyo unayemsikia ni Bi Lili Funga Mtama.
Ehe, yeye ni kaimu meneja wa mikutano na matukio au Kiingereza MIC, MICE, eh?
Aha.
Meetings, nini?
Incentive
Incentives, conventions and events.
and events.
Ehe, ukisikia neno sasa hivi kata simu tuko site. Inaweza kana maana mbili au tatu.
Kabisa kabisa.
Lakini lengo kubwa of course ni kuongelea kuhusu site. Wametokea TTB, Tanzania Tourism Board,
Yes, Tanzania Tourism Board, yep.
kutoka Wizara ya Mali Asili na Utalii.
Naam.
Ni sasa hivi tumekuja wakati mambo ya utalii iko hot.
Ndio kabisa.
Yaani kuna wageni wako wengi nchini, mambo ni moto. Lakini sasa site kwa mtu ambaye hajawahi kuisikia.
Ni Swahili International Tourism Expo.
What is it? Ni angapi? Inafanyika vipi? Yaani ni nini?
Lini?
Na kwa nini imeanzishwa?
Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Swahili ni onesho. Ni onesho ambalo site kama linavyojieleza SITE ni Swahili International Tourism Expo ambalo lilianzishwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, ambayo bodi ya utalii iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Lilikuwa lina lengo kubwa kukusanya, kuwaweka pamoja mawakala na wadau mbalimbali wa utalii ili kukutana ana kwa ana, lakini pia kufanya kazi ya pamoja na uhusiano na utalii.
Ndio.
Ili onyesho la utalii lilianza mwaka 2014 kwa mara ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu 2022 nitakuwa ni onyesho letu la sita.
Okay.
Hongera sana.
Yeah, yani unaweza kushangaa mbona 2014 mpaka 2022 sio miaka 6?
Hapa katika kuna usemi zilirukwa pale.
Ehe, COVID ilitutandika.
Yeah, nakumbuka kufanyika.
Kwa hiyo tukawa kidogo makucha akarudi ndani.
Kinaeleweka. Tena mmepigwa vibaya.
Sio sana, sio sana. Sio sana.
Duniani kote.
Ya duniani kote, lakini masuala ya utalii, lakini Tanzania tunamshukuru Mungu, tunasema sio sana.
Masuala ya utalii. Tena kweli.
Lakini kwa sababu ni sheria zimeundwa na lazima tuzitii,
Ndiyo.
Ndio.
basi ilikuwa dunia nzima tutulie kidogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo lengo kuu hii kama nilivyoelezea, lakini pia ni kutoa fursa kwa mawakala wa ndani, hasa wale wadogo na wakati, kufikia soko la utalii duniani kote kwa gharama nafuu. Kama unavyofahamu, sio kila wakala wa utalii anaweza kwenda popote duniani kwenda kuuza utalii.
Ndiyo. Ni gharama.
Ni gharama. Lakini kukutana kwetu hapa kwenye site inawezesha wale wakubwa wanaokuja kuwapa nafasi na wadogo wetu kutumia nafasi hiyo kuwaona kirahisi. Unaona, kwa hiyo ni platform nzuri ya kuweza kukutana uso kwa uso na kufanya biashara.
Nikupe mfano, inatoa nafasi kwa kama wakala wangapi hivi kuhudhuria, na labda hufanyika kwa muda gani huo ukifanyika? Ni kitu cha siku moja, siku mbili, ni wiki nzima, inakuwaje?
Onyesho la site litafanyika kwa siku tatu, tangu tarehe 21, 22 na 23 mwezi wa 10.
Okay.
Hii nafasi inahusisha watalii wageni, hosted buyers wengi tu wa kutosha, ambao this time tunategemea kuwa na hosted buyers ambao ni wanunuzi wakubwa wa utalii wanaozidi 350. Na
Sema kidogo, hiyo ya hosted buyers ikoje? Yani huyu mtu ni mtu wa namna gani?
hosted buyers ni mnunuzi mkubwa wa utalii wa kimataifa, international hosted buyers.
Ni kama dalali mkubwa hivi au?
Sio kama dalali, lakini kama mdau, kama wakala mkuu ambaye anahusika moja kwa moja na shughuli za utalii, ambayo inahusika kwa mfano tour operators, wale watu wa huduma wa utalii ambao tunafanya, yani wakala yeye ndo anaye coordinate kutoa kundi la watu nchi fulani kupeleka nchi fulani.
Watu wengi wamsikiliza yeye. Yes.
Yani wewe kama wewe unaweza ikakuia vigumu kutoka tu USA kwenda Kilimanjaro, lakini wakala yeye ndo ana coordinate, ndo yuko katikati, go between kati ya Tanzania na wewe, anakufanyia utaratibu wote na kuja yeah.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hao ni international, tunaita 300, zaidi ya 350.
Kama 350.
Zaidi ya 350 kwa sababu miaka ya nyuma tulianza na hiyo 2014 mpaka 2019, idadi imekuwa ikiongezeka.
Okay. Okay.
Kwanza tulianza na watu kama 40 wanunuzi Mpaka wakafika 170. Lakini muda unavyokwenda imeongezeka hadi kufikia 333. Kwa 2018 333 hosted buyers ndio walikuwa wako hivyo. Yeah.
Na inafanyikia wapi?
Hii itafanyikia Mlimani City, Dar es Salaam. Pale ukumbi wetu mkubwa wa mikutano Mlimani City, ambayo itatupa fursa wote ndani ya nchi na nje ya nchi kuhudhuria na kuongea na kuuza utalii wao. Lakini pia itatoa nafasi ya platform ya mikutano ya moja moja B2B, kuwa umekuja una jambo lako, tunabadilishana mawazo, tunabadilishana uzoefu kuhusiana na utalii. Lakini pia tunaangalia mtalii kama mdau, kitu gani ana maboresho this time, kitu gani anataka kiwe labda mawazo yake ili utalii upate kuongezeka. Kwa mfano, anakuwa na taste tofauti kila mwaka, anatoa mawazo yake kuwa jamani, naona this time kufanyike hivi na hivi ili kuboresha. Lakini kingine kinatoa nafasi ya kuwachukua wale watalii kuwapeleka farm trips, kwenda kuwaonyesha vivutio tulivyo navyo, ili wao wakawe wadau, wakawe wajumbe wazuri huko wanakokwenda kwao.
Yani seeing is believing.
Yeah, seeing is believing.
Yani yeye mwenyewe amehudhuria, labda ameenda Serengeti, ameenda Ngorongoro, Kilimanjaro huku, lakini hata sehemu nyingine sisi tumebarikiwa sana.
Ndio. Ndio.
Tuna national parks zaidi ya 20 ngapi? 23 sijui.
Zaidi ya 22.
Ni nyingi mpaka nimeshindwa hata ukisema sasa hivi taja hata 15 utashindwa.
Ni nyingi sana. Lazima uishie njiani.
Lakini sasa kwa hiyo ni nafasi hata kwa hao ni wakala wa nje, si ndio?
Ni wakala wa nje, ndio.
Wanakuja hapo. Kwa watu wa ndani ambao nao wanatamani ndio wanaruhusiwa kuingia.
Wanaruhusiwa kuingia.
Kiingilio ni free au ni
Kuna cost kidogo unachangia kwa sababu kila kitu ni gharama.
okay. Ndio. Tena Mlimani City.
Ule ukumbi sio wa bodi ya utalii wala sio wa Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ah, sio wa hivi hivi.
Ya, ule ukumbi unaruhusu ufanye shughuli zako, lakini changia kidogo gharama.
Asante sana.
Ya. Kwa hiyo katika ule ukumbi kutakuwa na vitu vingi tofauti. Kutakuwa na platform ya shughuli za kina mama, kutakuwa na watu wa culture, kutakuwa na business tofauti tofauti pale ndani. Hazilimit tu watu wa utalii peke yake. Lakini pia kutakuwa na seminars zitakuwa zinaendelea mle ndani. Seminars maana kutakuwa na topics tofauti tofauti zinazohusisha utalii, lakini nyingine ambazo nataka kubadilishana mawazo au kushirikisha wadau ili tupate kumove. Kwa hiyo vitu vya na hivi.
Kwa hiyo kwa mawakala wa huku nako wanaweza kuwa na kibanda kule kule.
Kabisa.
Ah, okay, kwa ndio
Ni wengi sana. Hiyo ndo hasa lengo la kuja hapa pia, kwa sababu tunaamini EastAfricaRadio ipo Tanzania, lakini pia iko nje.
Kenya na Uganda.
Kwa hiyo kutakuwa na waoneshaji, tunategemea kuwa na waonyeshaji ambao wanaonesha bidhaa zao, na this time tunategemea kuwa na waonyeshaji zaidi ya 200.
Okay. Okay.
Lakini pia kutakuwa na nchi tofauti za regional zaidi ya nchi 50 zimeconfirm kushiriki.
This is massive.
Yeah, massive.
Hii ni kubwa sana hii.
It's a big thing, I tell you. Kwa hiyo 19.
Tena toka mafanya mwaka 2019 hadi sasa hivi.
Sasa tumefunguliwa.
Kwa hiyo ndio kama vile kuna
Tumefunguliwa. Kwa hiyo hapo niambie mambo yatakuwaje.
I see, safi sana. Kwanza hongera kwa hili hapa tarehe 21, tarehe 22 na tarehe 23 Oktoba.
Asante, asante sana. Na tarehe 23. Ndio.
Inaitwa SITE, Swahili International Tourism Expo.
Site. Ndio.
Sio ile wimbo ile kata simu tuko site hii nyingine. Lakini inafanyika Mlimani City, ukumbi mkubwa kabisa wa kimataifa ambapo kuna hawa na hosted buyers wako 350, lakini kuna wadau kutoka Tanzania ambao wewe unaruhusiwa. Kama una kampuni yako ya tourism unatamani ikue, hotel, kwani wadau kuna tourism companies, kuna hotels.
Hoteli. Mahoteli pia ni wadau. Ndio, lakini pia kuna makampuni tofauti tofauti kwa sababu wadau, mtalii akifika atahitaji kuvaa nguo ya utamaduni.
Ndio.
Aje aone kacha. Kwa hiyo yote hayo yanatakiwa yawepo hapo.
Mimi nafahamu jamaa mmoja ambao huwa ana convert magari ya kutumia petrol diesel yanatumia nishati ya betri.
Ya huyo tutamhitaji, anahitajika pale.